Mimi nimekuwa na hizo nudes for like 2 months.
Yeah, we
Na Sheryl hata jana alinitext akaniambia thank God zimetoka, amekuwa na uoga sana. Naweza hiyo screenshot hapa.
Kwa hivyo magifta. Oh, kwa hivyo magifta.
Sheryl amekuwa na uoga for 2 months, amekuwa na stress.
Alijua zitatoka, alijua zitatoka.
Alijua zitatoka but hakuwa anajua zitatoka lini.
Yeah.
Mshinde hapa mkituambia ni bibi ya Hamisi alianika Sheryl.
And yeah. Yep.
Huyu Hamisi Gifter mwenye ako level 34.
Yeah.
34 ni kitu ya kuonyesha.
Na walikuwa na date na Sheryl, na Hamisi hakuwa anajua, Sheryl hakuwa anajua Hamisi ako na bibi.
Hamisi ako na bibi na watoto.
Hamisi hakumwambia ako na watoto na ako na bibi. Ni kama venye saa hii ni venye na date Steve na mimi sijui ako na bibi na watoto. Si tushapendana? Alafu nimtumie uchi zangu, bibi yake aende aone wakiwa na yeye jioni.
Yeah.
That is the case.
Ali, yeah.
Wacheni kutuharibia majina hapa TikTok.
Ila
Yeah, no, hiyo nao.
Uko na picha yao Hamisi?
nani ana
Mtafute tu ako TikTok. Search tu Hamisi utaona.
Enda, si ako TikTok, sasa Hamisi utaona
Nani Steve nisambazie muone.
No, hana siwezi nyamaza because you guys mnakuja kutugeuzia story because tuko vacation, you are just chilling.
No.
Mnaanza kusema si ndio tulimwanika.
Ana relax, relax, achana na.
Hiyo no.
Has been exposed. And the person that exposed Sheryl, we want to thank you. Thank you so much, because for once we can look at a woman's body and appreciate it because it's so beautiful.